Ananitaka sehemu ya 10. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube tafadhali. Ilipoishia. Cha kushangaza, wakati nipo mgongoni kwa baba Tamimu, sebleni tulivyokuwa tunapita alikuwepo Tamimu. Alishuhudia tukio zima la mimi kubebwa na baba yake. Ila mjomba alikuwa anapita sebleni kama akukuwa na mtu pale. Endelea. Tamimu alinipiga jicho kali sana. Tuliingia bafuni kuoga. Haikuwa mara ya kwanza kuoga na mtu. Niliwahi kuoga na Tamimu mara kadhaa. Bafuni show ziliendelea. Nilitoka nikiwa hoi. Kwa kuwa sikuwa nimepika, mjomba aliniambia ni ataenda kununua chakula. Nisubiri kidogo. Aliingia chumbani kwake. Mimi nikabaki sebleni na msubiri. Kwa muda ule Tamimu akuwepo sebleni. Baada ya dakika kadhaa mjomba alirudi. Leo naye akanipa pesa. Hii ni zawadi yako kwa utamu ulionipa. Kisha akaondoka nje kununua chakula. Nilijawa na furaha. Nilipohesabu ilikuwa 200,000. Niliingia zangu chumbani. Nilipofungua mlango nikakutana na Tamimu na aliponiona akanikaba. We malaya. Kwa hiyo umeamua kunichanganya mimi na baba sio? Je, angekuwa baba yangu mzazi? Niachie basi utaniua. Baada ya kukorofuka kwa muda aliniacha. Kwa nini umenifanyia hivyo Fatuma? Nini unakosa kwangu? Wewe wa kutoka na baba yangu. Hata kama sio baba yangu mzazi, lakini yeye ndiyo alionilea. Tamimu alikuwa anaongea huku analia. Hapo sasa nikapata picha kuwa yule sio baba yake mzazi Tamimu. Kwa hiyo baba yako mzazi yupo wapi? Niliamua kumuuliza ili nipate ushahidi. Baba yangu mzazi alifariki mimi nikiwa mdogo sana. Hivyo mama alipata mwanaume mwingine ambaye ndio huyu unayetoka naye sasa. Amenilea toka mdogo, hata sura ya baba yangu mzazi sikumbuki. Kwa nini lakini umeamua kunisaliti? Kwa upande wangu niliona sio mbaya. Nilivyotoka kimapenzi na baba wa kambo wa Tamimu. Kama ingekuwa nimelala na baba mzazi na mtoto kidogo ingekuwa mbaya. Nilimueleza Tamimu jinsi ilivyokuwa. Alinielewa, ila siku hiyo alinambia mimi na yeye tuachane. Mwisho wangu na Tamimu ulikuwa mbaya. Kibaya zaidi anti alisafiri. Pia haikujulikana siku maalumu ya yeye kurudi. Uhuru wangu na mjomba ulizidi. Kuna kipindi nilikuwa nalala kwenye chumba kimoja na mjomba. Pia sikuwa nafanya kazi za ndani tena. Aliletwa msichana wa kazi, mimi nikawa kama mwenye nyumba. Na kujisahau kabisa kuwa mwenye nyumba yupo na hajafa. Siku ambayo sitokuja kuisahau maishani ni pale anti alirudi ghafla bila taarifa. Nilikuwa nipo chumbani kwake ambako makazi yangu yalihamia huko. Na chumba nilichokuwa nakaa mimi alikaa yule mfanyakazi mpya. Niliposikia sauti ya anti, mapigo ya moyo yalianza kwenda mbio. Akili ya haraka iliyonijia ni kufunga mlango kwa ndani. Maana ningetoka angeniona natoka chumbani kwake, na nisingekuwa na la kujibu. Nilisikia sauti anti akiongea na yule dada wa kazi. Wewe nani binti? Mi ni mfanyakazi wa umu. Shangazi alimuuliza tena kwa mshtuko. Ina maana Fatuma ayupo? Fatuma mama mwenye nyumba yupo chumbani kwake. Yule mfanyakazi alimjibu hivyo. Anti alishangaa sana. Fatuma ndiyo mama mwenyewe nyumba, yupo wapi huyu malaya? Anti alikuja kwenye mlango wa chumba nilicho na kuanza kuugonga, fungua malaya wewe. Itaendelea.